Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo, watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawimbieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa. Kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipo popotoka patakuwa pamenyoka, na palipo paruza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Na hili ndilo neno la Bwana.
Asante Baba mbinguni, kwa jina la Yesu tunakubariki jinsi ulivyo Mungu mwema na mwaminifu. Tunapoketi miguuni pako tunakuomba useme nasi, tuimarishe na uendelee Bwana kuwa pamoja nasi. Huduma yetu hii ipate kibali machoni pako, na wewe uliye Mungu ukapate kuinuliwa. Karibu Roho Mtakatifu wa Mungu Baba, wewe mwalimu mwema, upate kusema nasi, kutuonya, kusema nasi, kutuimarisha, nasema nasi uthibitishe imani ndani yetu, na hatimaye jina lako lipate kutukuzwa. Sema nami Bwana unaposema na watu wako, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na kuamini. Nataka tuzungumze habari ya faraja na urejesho wa Mungu. Nataka niseme kwamba comfort ni faraja. So we talk about comfort and God's restoration. Our main text is Isaiah 40, 1 hadi 5. Isaiah 40, 1 hadi 5. Neno la Mungu limeanza kusema kwamba watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Bwana. Watulizeni mioyo. Na nafikiri hata hivi leo kuna mtu hapa anataka moyo wake utulizwe, si ndio? Na kutulizwa moyo ni kufarijiwa moyo. Isaya anapelekea ujumbe huu watu ambao tayari wameshayaona mapigo ya kwanza. Mapigo ya kwanza katika Isaya ya kwanza, na Isaya imegawanywa vitabu vitatu. Kwa hivyo kitabu cha kwanza cha Isaya inabeba sura ya kwanza hadi sura ya 36. Hicho ni kitabu cha kwanza cha Isaya. Kwa hivyo sura hii ya kwanza hadi 36 kuna mapigo pale wana wa Israeli walipitia. Mapigo ambao yaliwasababishia wachukuliwe mateka na Waashuru. The Assyrian captivity. Wakabebwa wakaenda. Sababu ya kubebwa utumwani ni dhambi zao wenyewe. Waliambiwa wasiabudu miungu mingine, hawakuacha. Waliambiwa wasioe mabinti wa Kanaani, wakaendelea kuoa. Waliambiwa wakamheshimu Mungu, wakakosa kumheshimu Mungu. Kwa hivyo watu hawa walikuwa wanapata adhabu iliyowapasa, maana maamuzi yalikuwa ni yao. Wakabebwa. Lakini kwa sababu hawa ni watu walioteuliwa, Mungu aliwapenda kiasi cha ajabu sana. Anamrudia Isaya na neno la kuwafariji. Kitabu cha pili cha Isaya ambacho ni sura hii ya 40 hadi 45. Maneno yanayoonekana pale ni maneno ya kufarijiwa, maneno ya urejesho. Lakini kwa sababu ni watu waliochoka hawa, hawakuweza kuyasikia maneno haya. Unajua, ukiwa na njaa sana, hata ukiona chakula huwa huna uhakika utashiba. Maana njaa imekuuma sana. Waliougua sana, hata ukimwambia Mungu anaweza kukuponya, kwake inaweza kuwa kama story tu.
Walioteseka sana kama wengine, ukiwapa matumaini ya kwamba Mungu bado anaweza na yuko enzini anatawala, inaweza kuwa story tu. Waliopata mapigo ya aina mbalimbali, mambo haya ya faraja ni story tu. Maana ni vigumu kuelewa yuko wapi huyu Mungu aliyetuacha tuingie utumwani. Na ukumbuka faraja hizi zinakuja wakati bado wameenda the second captivity, wamebebwa sasa wako Babylon. Naomba mtu anisomee Zaburi ya 137, by the rivers of Babylon. When they remembered Zion, na pale kuna mtu aliyewaambia waimbe nyimbo za Sayuni. Soma hapa.
Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni.
Ehe, kando ya mito ya Babeli, hapo ndipo walipoketi, na kwenye miti iliyo kando kando ya hiyo mto walitundika vinubi wakikumbuka Sayuni, raha iliyokuwa Sayuni. Halafu leo hii mtu anakuja na habari ya kuambia watulizwe moyo watu ambao wako utumwani. Inawezekana? Hapo ndipo wanasema tulipoketi tukavitundika vinubi. Unajua the act of kutundika hizo vinubi ni kusema we are tired of you. We are tired. Yani tumechoka. Maisha haya ya utumwa yametuchosha. Lakini la kushangaza ni kwamba mwanadamu, hata sisi tulio hapa hivi leo, huwanga tunapenda kumwangalia Mungu. Mbona Mungu ameniachilia nipitie haya? Mbona Mungu ameniachilia? Hatuangalii ni sisi tumeendaje mbele za Mungu mpaka tukajisababishia kupitia yale tunayoyapitia.
Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha.
Ehe. Yeah. Nyimbo.
Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
Tuimbieni nyimbo za Sayuni. Wale waliowafanyia mateka, waliowachukua mateka nao, they requested them to sing the songs of Zion. Hapo mbele anasemaje? Tutaimbaje?
Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
Tutaimbaje wimbo wa Bwana? Tutafurahije katika mateso nchi ya ugeni? Tutaziimbaje nyimbo za Sayuni mahali sisi tuko bado utumwani? Lakini Isaya wakiwa katika utumwa huo Babeli, walipochukua vinubi wakatundika, bado Mungu anawaachia. Watu hawa walikataa kufarijiwa kama Raheli alivyokataa kufarijiwa. Maana Raheli alikuwa anamlilia mwanawe. Ukisoma ya Yeremia 31:15, alikataa faraja. Raheli hana tofauti na watu hao waliokataa kufarijiwa. Na hata si ajabu wengine wetu katika hali zetu za maisha tumekataa kufarijiwa. Tumekataa. Nilichabido. Tumekataa. Tumekataa, maana waliukataa ujumbe huu, hawakupokea hata kama Mungu alitaka. They failed to allow the amazing potential to come true in their lives. And sometimes mambo mengi tunayapitia ni kwa sababu tumekataa kuruhusu uwezo wa Mungu ufanye kazi ndani yetu. Na hiyo ndio iliyosababisha the burden of the third Isaiah. As I have said, the third Isaiah now is 56 chapter to 66. That's the third Isaiah. Burden. Na ukiangalia hizo chapters, kuna mambo mengi pale yanazungumzwa. Ilifikia mahali kwa sababu walikataa, Mungu akawapa ahadi nyingine. Isaiah 43 verse 19 anasema, nalifanya jambo jipya, litachipuka, mtaliona, nafanya. Imagine God is begging them to accept that invitation to be comforted. Isaiah 55 anasema, John, aliye na kiu aje, kila aliye na kiu. Yaani Mungu anang'ang'ana mwanadamu ambaye Amekataa faraja zake. Haleluya. Faraja hii ambayo Mungu alinena kwa wana wa Israeli lacked the human response to it. And the rest of that third Isaiah is about that response. It lacked the response. Even today, God is inviting us. Na anasema njooni jamani, mliolemewa na mizigo, mimi niko hapa niwapumzishe tu, niwape kupumzika. Niko hapa. Ni wangapi tunaenda tukibeba mizigo yetu wenyewe? Ni wangapi tumebeba wenyewe? Ya kwamba hapa Mungu nimekuachia, lakini haya ni ya kwangu. Wangapi tumebeba mizigo yetu wenyewe? Unaweza usione, na kunawezekana kuna mambo yanakaa yako mute. God is on mute, lakini God is very busy working something for you. Very busy. Isaiah 40 is a message of unconditional comfort to us who are tired. Unconditional comfort. Kule kwengine Mungu alitaka watu hawa watubu, lakini Isaiah 40 inakuja, anainuliwa a messianic figure ambaye anasema palipo na bonde litajazwa, kwenye mlima utashushwa, palipopotoka patanyoshwa. Unconditional comfort. It is not your work, it is the work of the Lord who is calling you. Unconditional. Still, they failed to accept this. Walikataa. Hata kile ambacho hakuna condition. Leo hii hapo tunasema tubu ndio upate hiki. Lakini hapa anasema tulizeni mioyo hao. Ghadhabu yao in verse 2, Isaiah 40 verse 2 inasemaje? Read verse 2. Haya mwana.
Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote.
Semeni na moyo. Unafikiria kwa nini Mungu hakusema semeni na akili za watu? Anasema semeni na moyo, maana ni moyo ndio uliokuwa umekengeuka, umeenda nje na Mungu. So Mungu anataka kuzungumza na moyo wa Yerusalemu. Na anawaambia hapa, ghadhabu, umekula mateso ya kutosha Bwana. Umeteseka vya kutosha. Kama ni kukua, umeugua, kama ni kulia. Anasema semeni na moyo wa Yerusalemu. Ghadhabu yenu umepokea maradufu adhabu. Inafikia mahali katika maisha yetu ya kiroho, level Mungu anataka ufike. Ukifikia hapo na hiyo mateso, Mungu hakupi condition zingine, maana you have done enough, you have gone through enough. Kwa hivyo endelea mbele. Lakini wakati tutafika, tutapokea maradufu kutoka kwa Bwana. Anapima viwango ambavyo Mungu anatupitisha. Wewe unataka glory. You want glory. You want favor. Unafikiri favor unapo Mungu anasema, the Bible talks about tunatolewa from one glory to, you know the process of being lifted from one glory to another. Unafikiri kutolewa hapa tu pap pap pap. Hey, my friend, hii level ya kwanza lazima ulipie vya kutosha. Na ukipita hapo uende level nyingine nayo upambane. Na kwa sababu ulipita ile level ya kwanza, Mungu sasa amekuinua level nyingine. Na sasa hii level nyingine huko sasa unatumacho, Mungu amefungua, amekupa jicho la tatu la kuweza kuyaona mambo ya sirini ya rohoni. Hii level sasa jitayarishe kwa kuchapwa. Hautapanda kiwango na ubaki kawaida. Lazima kila kiwango kuna training. There is the training period ya kila level of our spiritual journey. And that training period inakuja na mambo mengi. Inaweza kuwa ni kazi yako itapigwa, itasukumwa. Akawa ni mtoto wako achapwe, asukumwe. Ama kama umeoleka, una neema, umepata ni mume anakuwa mlevi kupindukia, anakusumbua, ukimwona umeona mjukuu wa shetani, yani unasumbuka.
Amen. Haleluya. Kila kipindi kabla mimi nikae vile nimekaa, yale mambo yaliyopita mazee ni mambo ya ajabu ajabu. Lakini kumbe huwezi pewa kitu pasipo Mungu akutayarishe. Na kile kitu ambacho unataka kupokea lazima Mungu akutayarishe, na atakutayarisha kwa njia ngumu ya ajabu. Na mfano mzuri tuko nao katika maandiko, wana wa Israeli walipotoka Misri, njia za rahisi zilikuwepo za kufika Kanaani, lakini Mungu akawapitisha jangwani, wapite mapito ya ajabu ajabu, maana anawaandaa kwa zile blessings ambazo ameziweka juu ya maisha yao. Lazima tuandalie wana wa Mungu, tuandaliwe. Lakini neno la faraja lipo, neno la uregesho lipo, na kuregeshewa is in the plan of God. Kuregeshewa kupo katika mpango wa Mungu. God is repeating this word of hope and restoration. Read Isaiah 43 verse 19. Anasemaje?
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
Sikia, kwa wale waliochoka, wale waliopata ghadhabu ya kutosha, Mungu anasema nafanya jambo jipya nalo litachipuka. Nafanya jambo jipya litachipuka hili jambo, nanyi hamtaliona sasa.
Nitafanya njia hata jangwani
Nafanya njia hata jangwani.
na mito ya maji nyikani.
Mito ya maji nyikani. In short, that which is not possible is making it to be. Mito ya maji inatokanga. Uliona wapi mtu akigonga jiwe hivi inatokanga maji? Mito ya maji jangwani. Mito acha nikwambie kitu kimoja, utakula hata kama kuna ukame. Utang'ara, hakuna kuzeeka mtu hapa. Utaglow hata kama huna sabuni ya. Anasema nafanya jambo jipya litachipuka. You will know it. You will perceive it. Let me tell you, my friends, when God starts uplifting you, signs and indicators zinaonekana. Mungu akianza kuachilia favors, kuna indicators ambazo hazifichiki na zinakuwa dhahiri. You will be favored wherever you'll go. Na kila kitu ambacho utakifanya kina sprout. Maana wewe umepata neema, umepata kibali, umepata rehema mbele za Mungu. Tumekula vya kutosha. Bwana asifiwe. The grace ambayo Mungu alikuwa ana extend kwa hawa waliokuwa utumwani is the same grace that God is sending to us today as a church. The same grace God extended to them is the same grace He is giving us today. The same, same grace. We are the church that God wants to demonstrate His wonderful power on earth. Kuna mambo hata ukipigana nayo, nataka niseme hivi, huwezi ukayafanya. Then why don't you let it to the Lord? Take it to the Lord in prayer and invite this call, accept this response, and not response, but the call, the invitation ambayo Mungu ametupea sisi. Verse 3 Isaiah 40 inasemaje?
Sikiliza, ni sauti ya mtu aliye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka.
Achia hapo. Lakini anasema itengenezeni njia. There is a time ambayo tunataka kualign maisha yetu na Mungu.
Nilisema mahali kwamba Kristo mzembe ni mzigo, na watu hawakunielewa. Lakini kuna mahali you align yourself. Hebu tuimbe ule usinipite Mwokozi. Haya, kuna mama watu wanamsema vibaya sana katika Biblia, lakini huyu mama ni mjanja. Alijua nyakati na majira. Mwanamke Msamaria tunayemsoma katika Injili ya Yohana 4 alienda mchana akitega. Yule mama hakufuata maji, maana huu haukuwa wakati wa mama kuchota maji. Hakufuata maji, alikuwa amevizia wanaume ambao walikuwa wakienda pale kunyweshwa mifugo yao. Masaa ya yule mama aliya align na business yake. Tena saa 6 mama ndio yote na chombo chake aenda kuchota maji. Alipofika pale akapatana na kijana mtanashati umri wa miaka 30 na akasema, hapa leo nimeangukia. Kijana wa Kiebrania. Na kwa sababu Kristo alijua intention ya yule mama, akamtangulia yeye akamwambia, wewe nipatie maji ya kunywa. Ndo akaanza kuleta ile mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi. Oh, mimi ni Msamaria, wewe ni Myahudi, ni wapi na wapi. Na ile la mwisho la msingi zaidi ambayo sitaweza kulifafanua kwa kina kwa sababu ya watoto miongoni mwetu, alisema wewe huna chombo cha kuchotea na tena kisima ni kirefu. Bwana Yesu asifiwe. Huna chombo wewe, utayachotaje maji haya? Anaonyesha uzoefu. Na Yesu alipofika hapo akageuza story. Akamwambia, laiti ungejua ungeniomba mimi maji, ningekupa maji ya uzima ili usije hapa kuvizia vizia watu tena. Alisomaje nyinyi Biblia? Someni vizuri. Alafu yule mama akasema, alisema hiyo story ni nzuri sana. It's a flowing story. Yule anasema nipe hayo maji. Yesu akageuza story. Nenda muite mumeo. Sina mume. Akasema ni cha ukweli, na unapata picha maisha na desturi za huyu mama. Maana alisema nimekuwa na Yesu alimwambia ulikuwa na watano na yule uliye naye sasa si wa kwako. Na Yesu alikuwa anasemaje? Hata mimi si wako. Kuna wengine wamekuwa nao huko nyuma watano, lakini mimi ambao unanivizia pia hunipati. Nimetengwa kwa kazi ya ufalme wa Mungu, mimi si wako. Bila kacha mtungi. Akasema twendeni Bwana, leo kimeniramba. Business is not usual. Nimekutana na mwanamume aliyeniambia siri zangu zote, twendeni mkamuone Bwana. Alipokutana na Yesu maisha yake yakabadilika, maana anasema hey, yale niliyoyaona niliyoambiwa, bila shaka huyu ni nabii, twendeni mkamuone.
Katiba ya yeye kwenda pale ama mambo yaliyompeleka pale ikabadilika bwana, akageuzwa kuwa mwinjilisti. Wakati natafuta kwa hizi baraka lazima tuweze kujialign. Hata kama tabia mama huyu ilikuwa mbaya, alienda kwa majira yanayopaswa yeye kazi yake kufanikiwa. We must position ourselves in the kingdom of God to receive what we desire. There's a particular position ambao unastahili wewe kujiweka ndio Mungu akamilishe yale makusudi yake. Si kukaa kijinga kijinga hivi, kukaa kiholela holela, huombi, hufungi, wewe ni kupakia tu, kupakia, kupakia kuanzia Januari mpaka Disemba. Ni wewe na ugali, chips na kuku, matoke na kila kitu. Mkristo wa namna gani wewe? Unapakia tu. Hata kama huwezi kufunga kwa sababu ya hali zingine, si ufunga ufungue saa 6. Ukilemewa fungua, lakini umejaribu na Mungu anaona jitihada ulizo nazo. Ya kwamba unataka kujiweka sawa, lakini kuna mambo yanakushinda. Jiweke sawa ndio baraka zifuatane na wewe. Ndio maana anasema yanyosheni mapito yake, tengenezeni njia ya Bwana. Tengenezeni. Jiweke sawa. Yesu atatupigania vita. Tunapokubali wito huu, Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mioyo yetu itatulizwa. Nataka nikupatie siri. Ukiamua hivi leo mchana huu kumtazama yule aliyeangikwa juu na uondoe hofu za maisha yako, usahau yanayokuzonga, change will come on your way. Shida ni kwamba we are worried about so many things. Na tokeo uanze kuhanyahanya na mambo yako yote, umefikia wapi? Umefanya nini? Toko uanze nao muhanyohanyo wako, umepata nini? Kuna kitu umepata? Ndio unaendelea kuzeeka. Neno la Mungu linasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno, anasemaje? Katika kuomba na kusali pamoja na kushukuru. Usijisumbue, omba.
Kimbilia Bwana,
Omba.